Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python Programming Language, na video hii ya leo tutakwenda kuona jinsi gani ambavyo tunaweza kutengeneza Boolean function. So Python inakuruhusu kuweza kuandika Boolean function ambayo itakuwa ikirudisha jibu la true ama false, kama ilivyo value za boolean ni true ama false, mojawapo ndio ambayo itapatikana. So unaweza ukatumia Boolean function kuweza kutest condition na kisha kurudisha jibu la true ama false kuweza kuonesha kama condition hiyo ina exist ama la. Boolean function sasa imekuwa na faida kubwa sana katika kurahisisha zile complex condition ambazo huweza kuandikwa katika decision ama repetition structure. Kwa mfano, jalia una design program kama hii ambayo itakwenda kumtaka user aingize nambari katika hiyo program, alafu hiyo program iweze kutambua nambari aliyoingiza user ni even number ama ni odd number. Nadhani tumeshawahi kufanya katika video za mwanzoni mwanzoni kabisa huko nyuma. Simple program kama hii ya kuweza kudetect even number ama odd number ambayo imekuwa imeingizwa katika hiyo program. So program kama hii ni very simple tu, tulikuwa tukiandika if condition yetu hii hapa, decision structure yetu tunaweka number ambayo itakuja kutokana na data itakayotia user modulus 2. Kwa tunajua even number siku zote ni nambari ambayo inagaiwa kwa mbili bila ya kubaki. Kwa hiyo kama ikigaiwa kwa mbili hapa, remainder itakuwa ni 0, basi itatoa jibu la the number is even. Lakini kama ikiwa haipo hivyo, maana yake imeleta jibu remainder sio 0, basi itatoa katika else ambayo itatoa the number is odd. Sasa mfano kama huu tuna uwezo wa kutengenezea Boolean function katika programu yetu, na hiyo itaturahisishia sisi vile vile hata muda mwingine tunapohitaji kutumia hiyo function ambayo inahitaji kuona even number na odd number katika programu yetu, ni just ni kuiita tu na kuweza kuitumia. So acha niweze kukuonyesha namna gani ya kutengeneza hiyo boolean function ambayo tutatumia mfano huu huu wa kuweza kudetect even ama odd numbers. Ni rahisi sana kuweza kufanya hivyo, jinsi ya kutengeneza hiyo boolean function. Wacha tuweze kuanza huku juu kabisa. Tuondoe hizi tuweke chini, tutakuja kuzitumia muda sio mrefu, ndio maana sijazifuta. So tuta define function yetu, ambapo function yetu hii tuipe jina la is, iwe kama inajiuliza even. Okay? Then humu ndani tupitishe parameter yetu ambayo ni number. Okay? Then ndani ya function yetu humu vitu ambavyo vitafata ni hiki kitu hapa. Unaona hiki ndio kitu ambacho kitafata humu ndani. So kikubwa mimi nitachukua hii, nita copy, nita cut kama hivi, then baada ya hapo nita paste, lakini nitabadilisha vitu vichache tu. Kitu ambacho nitakibadilisha kwa sababu hii inahitaji iwe ni value returning function. Kwa hiyo kitu ambacho nitakibadilisha hapa, acha niweke vizuri. Okay. Nitabadilisha hapa katika hizi statement za print. Sasa hivi hatutoweza kwa sababu tunaitengeneza function ambayo itaenda kutumika katika programu yetu nzima. Popote pale patakapohitajika kupatikana even number na odd number, basi hii itakuwa inaitwa tu boolean function hii ambayo tunaiandaa hapa. So sawa sawa na true. Okay. Kwa hiyo hii italeta jibu la true, ile value ambayo imepitishwa hapa as a parameter variable yetu ya number. Hiyo argument itakayokuja ikitokea kuwa ni even number, basi itoe jibu la true, irudishe true katika hii function yetu. Lakini pia na hapa hii tutaiondoa, tutaweka status. Status ni just ni variable tu hapa tumeweka ambayo itashikilia kama ni true ama false. Kumbuka boolean values ni true ama false. So hapa tutaweka false. Then baada ya hapo hii ni value returning function. Kwa hiyo lazima tuweke returning statement yetu hapa mwisho. Kwa hiyo return ambayo itarudisha status. Nadhani unapata picha sasa. Okay. So status, na kumbuka hii return ipo nje ya hizi if else. Maana usije ukaiweka hapa ndani ya else, ipo sawa na hizi if else. Kwa hiyo hii inajitegemea, usije ukaiingiza ndani ya if ama ndani ya else ikawa sawa na hii status hii hapa. No, hii ipo nje kabisa. Maana baada ya kufanyiwa condition yetu hapa, decision structure yetu, basi ndipo ambapo jibu litakalopatikana katika status litarudishwa. Okay? So hapo ukishafanya hivyo utakuwa umemaliza kutengeneza boolean function yako. Kinachofuata ni kwenda Kuiita. Tutaiita wapi hii boolean function yetu? Okay, very simple. Cha kwanza wacha tuchukue hiyo namba kutoka kwa user. Okay, so hii hapa nitatumia statement hii namba. Sasa hivi tupo nje ya function yetu. Then hapa sasa tutaweka condition yetu if. Hapa ndo tunachukulia kama tunataka kutumia hiyo boolean function yetu tuliyotengeneza, kwa sababu program imehitaji kuweza kudetect number iliyoingizwa kama ni even ama ni odd. So if is underscore even, kumbuka hii ni function yetu huko juu tuliyotengeneza, na kumbuka ina parameter variable moja ambayo ni number. So hapa lazima tutakapoiita tuingize ile argument. So number argument yetu, ambayo hii number as a argument ni ile data itakayotia itakayohifadhiwa hapa. So ndio ambayo itapitishwa na kupelekwa katika ile boolean function yetu itakapoitwa. So colon, then hapa sasa ndo tuta print kuwa hii ni kitu gani? Ni the number is even. Okay, else pia itakuwepo hapa. Kwa hiyo else print the number is odd. Okay, simple tu kama hivi, itakuwa tayari tumeweza kumaliza. Unaona hapa is even ndipo ambapo function yetu imeitwa. So kama hapa imeitwa function yetu, itarudi huku kwenda kudetect hiyo namba iliyoingizwa, je, ni even ama odd? Na kama ni even italeta jibu la true. Na kumbuka if condition siku zote inaenda kuexecute ile block yake endapo tu jibu katika hiyo condition litatoa ni true. Kwa hiyo kama hapa imekuja jibu ni true katika return status yetu ime return true, maana yake moja kwa moja itaenda kufanywa kazi, statement hii itatolewa. Ikiwa imeleta jibu la false, condition yetu ime return false as a boolean values, moja kwa moja hapa italeta jibu la false katika condition yetu, if statement yetu, na block hii haitaweza kufanywa kazi, itakuja katika else na itatolewa the number is odd. So very simple, unaweza kutengeneza function yako ya boolean ukaweza kurudisha value mojawapo kati ya true ama false na ukaweza kutumia katika program zako. So hii sasa unaona kuna tofauti na ile ya awali. Ile ya awali tulikuwa kama programu yetu itatuhitaji kuweza kudetect even na odd number sehemu nyingine ya programu yetu, basi lazima tuweze kutengeneza tena kodi kama zile tulizoziandika kule. Lakini tayari kuna hii function ambayo ina detect even na odd number. Kama tumeitengeneza hapa, haina haja, just ni kuiita tu na kuweza kutoa jibu kama ni true ama false hiyo namba iliyoingizwa. Just tutapitisha tu ile argument, basi tayari kila kitu tutakuwa kimemaliza. So nadhani umeweza kuona jinsi gani ambavyo boolean function zinavyoweza kutengenezwa na kuweza kufanya kazi kurudisha boolean result as a true ama false. So hamna kikubwa, just ni hivyo tu, unaweza kujaribu nayo kufanya mifano tofauti tofauti. Nadhani umeweza kupata concept japo kidogo ya hii boolean function. So asante sana, mimi na wewe tukutane wakati mwingine. Like video hii, usisahau kusubscribe YouTube channel yangu kama bado hujasubscribe, na tukutane wakati ujao.